Karibu sana mdau wetu. Hii sio Wadada Center, hii ni Piga Kazi maana niko na kijana wa kiume, lakini ni fursa zile zile ambazo tunazo kwa ajili ya ajira au kazi za kuweza kuwanyanyua kiuchumi. Tunajua taifa letu bado lina vijana wengi, of course wa kike ni wengi zaidi ambao wanapata hizi fursa, lakini hata wa kiume wapo ambao wangetamani na wanauliziaga, kwani hakuna kazi za kiume jamani, na sisi tunataka. Sasa leo nina kijana ambaye yeye ni mdau wetu, amemaliza mkataba, amefanya kazi na sisi kupitia kazi ambazo tulizitangaza, akapata akafanya, na leo amerejea kwa sababu kamaliza mkataba wake vizuri na bosi wake amemtolea sifa nzuri sana. Kwa hiyo labda pia ni fursa kwa wale ambao mnahitaji vijana jamani wa kiume, nao mwape fursa, kwa sababu kuna vijana ambao wanafanya kazi vizuri. Mojawapo ni Joshua. Joshua, karibu na hongera sana.
Asante, asante sana.
Nakumbuka kwanza ulikuja kuomba kazi ya kwanza ulikuwa umekuja kuomba ni ipi?
Ilikuwa ya kulea
Ya kulea. Ya kulea mzee, ilikuwa Morogoro.
ilikuwa Morogoro.
Na ukasema kwenye ile kazi alikuwa anahitajika kijana anayejua kupika.
Anajua kupika, ashawahi kufanya kazi ya malezi, ana experience kidogo, anajitambua, anaweza kujiongeza.
Ehe, ana uzoefu, anajitambua ya na sifa zote ulikuwa nazo.
Zote nilikuwa nazo.
Wewe umejifunzia wapi kazi za kupika? Kwa sababu kwa nchi yetu, kwenye jamii, kazi hizi za kupika bado kidogo, kuna baadhi ya vijana hawajaona kama ni fursa, lakini kuna vijana ambao nyinyi mmeshajiongeza kwamba kumbe naweza nikafanya majukumu haya ya kazi za nyumbani na nikapata ajira, yani nikazitumia
Kunisogeza.
kunisogeza. Ehe. Kwa hiyo wewe ulijifunzia wapi? Ilikuwaje yani ulivyokuja hapa una uzoefu wa malezi, una uzoefu wa mapishi, unajua kupika, ilikuwaje? Wewe background yako vipi?
Nadhani naweza nikaongelea zaidi kwenye malezi na makuzi niliyokulia, yamechangia sana kujua hivi vitu.
Ehe. Amechangia kujua kivipi?
Kwa sababu nimeishi kwenye taasisi ya
Taasisi ya Kikatoliki.
Kikatoliki, nimekulia hapo, na pale kwenye taasisi hizi kazi ni kazi za kawaida, ni kupika, kufua, usafi, yani ni kazi za kawaida sana, hatuna za kiume wala za kike.
Kazi za kupika. Hakuna kwamba ni za kiume wala za kike.
Na bahati nzuri pale kwenye swala la kupika kunakuwa kabisa na ukiingia kwenye session ya mapishi unafundishwa kwanza.
Okay.
Unaelekezwa bwana, mapadri tunapikia hivi, masista tunapikia hivi, wageni wakija tunapikia hivi, kama kuna mkutano au sherehe buffet inatengenezwa hivi. Kwa hiyo nikapata ujuzi hapo, lakini pia kulikuwa na wale mapadri ambao umri wao umeenda kidogo, na mimi ndo nilikuwa kijana pale ambaye niko kidogo haraka.
Pale.
Kwa hiyo ilisaidia sana nilivyo, kabla sijaenda kwenye session ya mpishi nilitokea huko, nilikuwa nasaidia wale mapadri ni wazee kutengeneza vyumba vyao, mazingira nini, au padri atakayeletwa mgonjwa pale, kwa sababu ile ni mission kubwa, ni kubwa sana.
Ambao ni wazee. Okay.
Kwa hata mapadri wakija wagonjwa pale wanakaa pale, kwa hiyo tunafanya kuwahifadhi.
Okay. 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 Wow, wow. Hongera sana. Kwa hiyo kwa kukaa kwenye hiyo mission au kwenye hiyo taasisi, wewe binafsi ilikujenga vipi? Yaani una utofauti gani na vijana wengine ambao hawajakulia kwenye mazingira kama hayo?
Utofauti wangu ni kwamba nimepata nguvu ya kuwa na uvumilivu kusubiri mambo, alafu ya kutokuwa na haraka ya maisha
Kutokuwa na haraka ya maisha, umeongea jambo kubwa sana.
na maisha. Naweza na uwezo wa kuvumilia jambo mpaka sasa hivi, alafu naweza pia kusubiri mpaka cha kwangu kutoka kwa Mungu kije.
Wow, hauna tamaa.
Hapana, wanasema kama haijatoka kwa Mungu fanya kusubiri tu, sababu ukilazimisha utashangaa badala ya kikusaidia kinakuua. Kwa hiyo kwenye taasisi hizo za Kikatoliki mara nyingi vijana tunatrainiwa kwa staili hiyo.
Okay.
Kutoka hapo unakuwa tayari una power ya kuvumilia na power ya kusubiri, subra.
Ya, labda kitu kingine ambacho naweza kusema nimekishuhudia ni tabia ya udokozi, kwamba hicho kitu kwako hakuna. Ni mara chache sana kupata vijana ambao wanaweza wakawa na uaminifu wa level hiyo, kwa sababu moja ya sehemu ambayo ulifanya kazi Yaani vijana wengi walioenda pale tulilalamikiwa na wizi, udokozi wa vitu vidogo vidogo, lakini we ulivyoenda pale kitu udokozi hakikuwepo kabisa.
Ndio.
Hiyo wewe umejifunza wapi?
Hiyo nadhani nitabezi kule kule kwenye malezi.
Mhm.
Sisi tumefundishwa sana kwamba cha mtu kiheshimu.
Mm. Mm.
Cha mtu kiheshimu. Tumeambiwa mtaji mkubwa kwenye haya maisha sio pesa, ni watu sahihi.
Mm. Mm.
Huwa vijana wengi wa age kama yetu tumekuwa sana tunatanguliza tamaa mbele badala ya kutafuta faida ya kuwa na watu wazima ambao watatuonyesha njia.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kijana unaweza kuwa unakimbia haraka lakini hujui njia.
Mm.
Kwa hiyo nadhani kwenye tabia ya udokozi hiyo ni kitu ambacho kwanza nakiogopa.
Mhm. Mm.
Nakiogopa kwa sababu sitafika ninapotaka.
Mm.
Na mtu anakuwa mdokozi kwa sababu anakuwa na haraka na maisha.
Mm.
Mimi sina haraka na maisha.
Mm. Sawa sawa.
Najua cha kwangu kitakuja tu siku moja.
Wow.
Ndio maana naheshimu sana vya watu na naheshimu pia taasisi, naheshimu na watu waliopo nyuma yangu ikiwemo na nyinyi pia.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Mara ya mwisho kazini umeenda kuhudumia watoto na tuliongea na madam yule bosi wako alikupongeza sana na alishukuru, maanake ulienda vijana wawili wa kike na wa kiume.
Ndio.
Wa kiume ulikuwa wewe, wa kike of course mlipomaliza ameenda direct kwao.
Ndio.
Feedback ni nzuri sana. Bosi wako amepongeza kwa juhudi ya kazi mliofanya, mmekaa na watoto vizuri, mmewalea wale watoto vizuri, kwa sababu ilikuwa ni watoto wa darasa la saba.
Ndio.
Hebu tupe mazingira kwanza kwa kifupi, ilikuwaje? Watoto mlikuwa mnaishi nao vipi?
Kwa sisi tulipoenda pale kwanza wale ni watoto. Ni watoto ambao mkoani Mtwara Masasi.
Kwanza ulienda mkoani, ni wapi? Mtwara Masasi, ndio shule ilikuwa hapo na hostel ilikuwa hapo.
Hostel kwa hapo.
Mm. Mhm.
Hiyo shule inaitwa Bezaleli nadhani.
Inaitwa Bezaleli.
Bezaleli. Bezaleli Pre and Primary School.
Wazazi wanakufahamu, wazazi ambao watoto wao wamemaliza darasa la saba mwaka huu wanakufahamu sana, wamekuwa rafiki zako, umewalelea watoto vizuri wakiwa hostel mpaka wakamaliza shule.
Wanifahamu sana. Wanifahamu sana. Na wamekuwa rafiki zangu. Vizuri.
Ehe, kwa hiyo hebu tupe kwa kifupi mazingira yalikuwaje na uliwezaje kukabiliana nayo na mpaka mkamaliza vizuri.
Mazingira, upande wa mazingira, mazingira ya pale ni rafiki, ni mazuri.
Mm.
Lakini na sisi kazi iliyotupeleka pale
Mm.
kwa kuwa tuna tayari tuna ujuzi na ufahamu, lakini pia ni tulienda pale tukiamini kuwa kwanza hatuendi kuishi na hao watoto kama kazi.
Mm. Mm.
Kukaa na watoto ni ibada.
Mhm.
Maandiko yenyewe yanasema kuishi na watoto ni ibada.
Mm. Mhm.
Ndio maana hata kuna baadhi ya dini wanathamini sana watoto.
Mm.
Ni ibada, ni kitendo cha kuishi na yule mtoto ni ibada tosha.
Mm.
Kwa hiyo tulivyogundua hilo, tulienda pale kwanza tuliwaangalia watoto wenyewe, age yao ni age ya kunoti vitu atakachokiambia kwa wakati huo.
Mm. Mm. Mm.
Ni ndo anaanza kumachua, yani tuliletewa watoto ambao ndo wanaanza adolescence.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilitulazimisha tuwe makini sana kuishi nao, kwa sababu kila kitu kwao ni kigeni, alafu miemko ndo muda wao.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tulitumia sana muda mwingi kuwa manage kwenye semina, alafu kuwa manage pia wapende sana kusikiliza kuliko kufanya.
Mm. Mm.
Tunashukuru Mungu wale watoto ni waelewa sana, walituelewa, walitupenda, tuliishi kama kaka na ndogo zake.
Mm. Mm. Mhm.
Mahali tulipotakiwa kuwasaidia tuliwasaidia, yani tulifanya kwa uwezo wetu.
Mm. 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 Kwa majukumu yenu hasa mkiwa kule yalikuwa ni yapi? Kwa sababu najua kuna walimu. Nyinyi hamkwenda kwa ajili ya kazi ya ualimu, mlienda kwa ajili ya kazi ya malezi ya kukaa na watoto hostel.
Kuna ndio.
Kwa hiyo hasa hasa mlichokuwa mnahakikisha ni nini katika kuwasimamia
Sisi jukumu letu la kwanza ni usalama wa watoto.
usalama wao? Mhm.
Lakini pia tulikuwa tunaishi nao pale shuleni, vipindi vimeisha, walimu wote wameondoka, tunabaki sisi na watoto.
Mm. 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 Wameondoka. Mm.
Kuanzia saa 3 usiku walimu wanadhani wanakuwa washaondoka, zile night prep zinaisha.
Mhm. Walimu. Mhm.
Zikishaisha basi sisi saa 3 tunakuwa pale darasani kuhakikisha watoto wanafanya homework, wanajisomea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ikifika saa 4 mpaka saa 4:30 tunawapa muda, wanaenda kusali.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wanasali kama dakika 10, wa kuswali wataenda, wa kusali.
Mm. Wanaenda. Mhm.
Pita pale na dakika 40 wanaenda kulala. Wakienda kulala kule tunawasimamia, watafuta viatu vyao, watapanga madaftari yao ya kesho, uniform za kesho, kuhakikisha kesho imekamilika usiku. Kwa hiyo baada ya hapo tunawapa dakika 10 wao wenyewe wanabadilishana mawazo. Saa 5 imefika wanaenda kulala.
Wanalala.
Wanalala. Kisha kucha asubuhi saa 11 tunawaamsha, wanaenda wanaoga. Wale kuna wengine walikuwa wanatumia dawa pale, kwa hiyo dawa zao wengine za saa 10, mwingine dawa zake saa 7 usiku.
Walikuwa wanaumwa au dawa za nini?
Yaani kuna wale ambao wanakuwa na dawa aidha za macho, shida ya macho nini.
Okay.
Kwa hiyo wengine dawa zao ni baada ya masaa 2. Kwa hiyo itategemea sasa. Unaweza kuamka saa 7 kumpa mtoto dawa.
Okay.
Ukivusha hapo asubuhi atakuamkia anaumwa.
Ushaharibu dozi yake. Yeah.
Lakini muda wa kuamka wote ni saa 11.
Okay.
Baada ya hapo tunawaongoza kwenye usafi nini, wanaoga usafi. Saa 12 ikifika tunawapeleka kwenye breakfast.
Okay.
Wanaenda wanakunywa chai. Saa 1 wanaingia darasani.
Wanaingia darasani.
Hapo tunakuwa tumewakabidhi kwa walimu.
Walimu. Kwa hiyo na walimu mpaka saa 3 wanawakabidhi nyie.
Mpaka saa 3 tena wanatukabidhi sisi.
Okay.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.